Wafahamu wanaharakati wanaozikosesha usingizi serikali za Afrika Mashariki. Wanaharakati ni neno la Kiarabu lenye maana ya mchakato wa mtu ama michakato ya watu kufuatilia jambo fulani wanaloliamini ni la maana au la msingi kwa maisha ya jamii. Mara nyingi mwanaharakati au wanaharakati hutazamwa kama wakosoaji wakubwa wa serikali ama mamlaka za nchi. Na kwa nchi nyingi hasa za Kiafrika watu hawa huonekana kama maadui wa mamlaka na wakati mwingine hupitia maisha na wakati mgumu wa kutekeleza majukumu yao na kufikia malengo yao. Wengi wao ni wanaharakati wanaotetea haki za binadamu kwa misingi ya kuhakikisha hasa mamlaka hazivunji haki hizo. Wako wanaharakati wengi Afrika Mashariki wanaonekana ni mwiba kwa mamlaka. Miongoni mwao ni hawa. Tuwafahamu. Naitwa Tausi Halifa, karibu. Wa kwanza ni Fatma Karume. Huyu ni mwanaharakati kutokea katika familia ya viongozi. Babu yake alikuwa ni Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa muasi na rais wa kwanza wa Zanzibar. Baba yake ni Amani Abeid Karume aliyekuwa rais wa awamu ya saba wa visiwa hivyo, huku baba yake mdogo aliitwa Ali Abeid Karume aliwahi kuwa kiongozi na waziri katika awamu ya serikali mbalimbali. Fatma maarufu kama Shangazi, kitaaluma ni mwanasheria aliyezaliwa Juni 15 mwaka 1969 na amekuwa mwanaharakati wa muda mrefu akitumia taaluma yake ya sheria katika kufanya shughuli zake za wanaharakati. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, alianza kusomea sheria huko Ufaransa hadi mwaka 1991. Mwaka 1992 akaendelea kupata shahada ya awali ya sheria kwenye chuo kikuu cha Sussex. Kutoka kwenye familia ya viongozi au kuwa mtoto wa rais mstaafu na mjukuu wa muasi wa taifa hilo, pengine kungemfanya kuunga mkono masuala mengi yanayofanywa na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho wazazi wake wamekuwa wanachama kwa muda mrefu, lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Amekuwa mkosoaji mkubwa wa hatua nyingi zilizofanywa na zinazofanywa na utawala wa chama hicho na kujikuta kwenye dhahma za mara kwa mara na mamlaka. Ofisi yake iliwahi kupigwa bomu ikiwa ni moja ya mashambulio dhidi yake. Alifukuzwa katika kampuni ya wanasheria ya Ima Advocates aliyoshiriki kuianzisha. Akieleza kufukuzwa kwake anahusisha na harakati zake, Fatma alisema kuwa hii ni kuwajulisha nyote kwamba nimefukuzwa kwenye ofisi niliyoijenga. Uovu wangu wanaharakati, aliandika Fatma kwenye ukurasa wake wa Twitter Septemba 21 mwaka 2020. Wa pili ni Maria Sarungi. Ni mwanaharakati aliyejikita zaidi kwenye kutaka mabadiliko, akitumia mitandao ya kijamii zaidi kutekeleza azma yake. Kampeni iliyompa umaarufu zaidi ni ile ya Change Tanzania iliyoanza kama hashtag kwenye mtandao wa Twitter, lakini kwa sasa amekuwa akiendesha mijadala mikubwa inayohusisha maelfu ya Watanzania kupitia jukwaa la Space la Twitter. Mijadala hii kwa kiasi kikubwa inakosoa mamlaka kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia inachochea ushawishi wa masuala mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya kikatiba ya nchi, kuondolewa kwa sheria kandamizi na kuchochea uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Maria amekuwa akiendesha shindano la urembo la Miss Universe Tanzania akiwa ni mtaalamu wa mawasiliano na uandishi wa habari na mmiliki wa kampuni ya Compass Communication. Amekuwa akisimamia midahalo mbalimbali ikiwemo uchaguzi kupitia kampuni yake. Kupitia juhudi na wanaharakati wake, aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba mwaka 2014. Kituo chake cha Kwanza TV kimekumbana na rungu la kufungiwa kutokana na maudhui yake yaliyoonekana kwenda kinyume na sheria. Mijadala anayoiendesha na jumbe zake hasa kwenye mitandao ya Twitter zimekuwa homa kali kwa mamlaka. Ni msomi wa elimu ya juu na profesa asiyeogopa kusema lolote analoliamini, tena wakati wowote, hata linalomuhusu rais wa nchi. Amekaa jela mara kadhaa kwa harakati zake dhidi ya mamlaka za Uganda. Alikuwa na kesi ya kumtukana Rais Museveni. Alikaa jela kwa miezi 18, lakini kama haikutosha, alipotoka tu akasema Museveni lazima aondoke.
Nakupa notisi, uondoke. Unaweza kufanya lolote, tuko tayari. Tumechoka Museveni. Acha kukandamiza Waganda. Aliwahi pia kukaa ndani kwa siku 33 kwa kuchapisha kwenye mtandao wake wa Facebook ujumbe unaodaiwa kumtusi Rais Museveni. Akiwa jela aliandika ushairi matata ambao ulisambaa na kukimbiliwa na wengi kutokana na maudhui yake ya kiwanaharakati. Mwezi Februari mwaka huu alikimbilia Kenya kunusuru maisha yake baada ya kuvamiwa na kuteswa na watu wanaonekana kutokubaliana na matendo yake. Wengi wanaona kama wanatumwa na mamlaka kuzima mdomo. Watatu anaitwa Okiya Omtatah. Huyu ni mwanaharakati kutoka nchini Kenya aliye mstari wa mbele kupinga maamuzi yoyote yanayokwenda kinyume na katiba ya nchi. Huenda ikawa ndiye mwanaharakati aliyefungua kesi nyingi zaidi nchini humo dhidi ya masuala yanayokwenda kinyume na katiba, na si aghalabu siku moja kumkuta kwenye rekodi za kitabu cha Guinness cha mtu anayefungua kesi nyingi zaidi. Okiya alizaliwa katika kaunti ya Busia Novemba 30 mwaka 1964 na kujiunga na sekondari ya St. Paul, na huko akakutana na mchungaji ambaye ndiye aliyemshawishi kuwa alivyo leo. Okiya anasema kwamba wanaharakati alianza akiwa sekondari, ingawa alikuwa mtiifu na mwenye heshima, lakini alikuwa anahoji sana, na ni wakati huo alipoanza kuona umuhimu wa uhuru wa kujieleza. Wanne ni Boniface Mwangi. Huyu ni mwandishi wa habari kutoka Kenya, akibobea zaidi katika taaluma ya upigaji picha. Nadharia ya picha inamleta katika maisha halisi ya kupigania haki mbalimbali za watu. Ameshinda tuzo mbalimbali za kimataifa kwa kazi zake za kuonyesha udhaifu na ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini amekuwa akiamini kuwa ili kulinda uhuru wa kujieleza nchini Kenya ni lazima watu wengi zaidi watashiriki. Boniface anasema kwamba kama kila mtu atashiriki, hakika nani atamuua mwingine? Kwa sababu ya wanaharakati wake na kesi zake nyingi dhidi ya mamlaka, Boniface Mwangi amekuwa akizinyima usingizi mamlaka za nchini Kenya. Mtazamaji, unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya hawa wanaharakati wanaozikosesha usingizi serikali za Afrika Mashariki. Jina langu naitwa Tausi Halifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment.
Love your passion.